Hujambo, habari wakati huu, karibu sana United TZA, niweze kupatia update kadhaa za taarifa mbalimbali ambazo zinahusu hasa usajili katika klabu yetu ya Manchester United. Na miongoni mwa habari kubwa ambayo imekuja nayo leo ni kuhusu Giovany Quenda, kijana huyu ambaye anacheza katika nafasi ya right wing back katika klabu ya Sporting. Huenda akamia klabu ya Manchester United haraka kuliko vile ambavyo tulitarajia. Lakini pia na taarifa kuhusu Mathys Tel ambaye huenda pia naye analazimisha kujiunga na klabu ya Manchester United. Hata hivyo pia kuna taarifa pia kuhusu Alejandro Garnacho ambaye huenda pia akaondoka katika klabu hii na kile ambacho amezungumza Bwana Ruben Amorim kumuhusu pamoja na kile ambacho amezungumza kuhusu nafasi ambayo alicheza Kobbie Mainoo katika mchezo uliopita dhidi ya FCSB. Tutapata yote hayo katika habari hizi ambazo tumekuandalia katika Jumamosi ya leo hapa hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Tunaanza na taarifa ya Giovany Quenda ambayo imetoka kwa David Ornstein. David Ornstein ameandika kwamba Manchester United wanahangaika kuona kama wanaweza kukamilisha usajili wa kijana huyu Giovany Quenda katika dirisha la kiangazi linalokuja. Manchester United wameshaanza mazungumzo na klabu ya Sporting Lisbon, lakini hakuna ofa rasmi ambayo tayari imetumwa na inafahamika kwamba huenda klabu hii ikakamilisha usajili huu mapema sana na mchezaji huyo akawa mchezaji wa Manchester United katika dirisha la kiangazi lijalo. Taarifa hii imeongezewa chumvi na mwandishi kutoka katika gazeti la O Jogo la nchini Ureno ambaye amesema kwamba Giovany Quenda atakuwa mchezaji wa Manchester United baada ya dirisha la kiangazi, ambaye angependa kujiunga na Ruben Amorim. Mwandishi huyu amesema kwamba Sporting CP na Manchester United wana mahusiano mazuri na tayari kuna makubaliano ya mdomo kati ya klabu ya Sporting na Manchester United ambayo itakuwa ni ada ya euro milioni 40 pamoja na nyongeza za ziada, na maslahi ya mchezaji haiwezi kuwa tatizo. Kwa hiyo ukilinganisha taarifa ya David Ornstein pamoja na O Jogo ni kwamba Giovany Quenda ni dili ambalo liko hai na inaonyesha wazi kwamba Manchester wapo katika mbio za kukamilisha usajili huu haraka iwezekanavyo, japo si katika dirisha hili, lakini angalau katika dirisha ambalo lina. Taarifa nyingine ambayo nilikuandalia inamhusu Marcus Rashford ambaye klabu ya Aston Villa inaelekea kutaka sahini yake kwa mkopo, lakini Marcus Rashford inaonekana hapendi kujiunga na klabu ya Aston Villa na mpango wake ulikuwa ni kujiunga na FC Barcelona. Sasa David Ornstein amesema kwamba klabu ya Barcelona inaweza ikakataa, inaonekana kwamba haitafanikiwa kumsajili Marcus Rashford katika dirisha hili kwa sababu ya sababu za kifedha na issue za financial fair play. Manake Rashford anasema kwamba huenda yuko tayari kubaki Manchester United ikiwa hataenda Barcelona. Priority yake yeye ni kwenda klabu ya FC Barcelona na sio klabu nyingine yoyote. Sasa swali langu ni kwamba ikiwa Rashford anaendelea kubaki klabuni, anaendelea kubaki kwenye dressing room na kumesha kuwa na broken relationship kati yake na Ruben Amorim, sidhani kama atakuwa ni msaada. Mimi ningefurahi ikiwa Rashford angeondoka katika dirisha kwa sababu akiendelea kubaki nafikiri anaweza kawa toxic sana katika dressing room. Lakini hebu tuone itakuwaje. Ruben Amorim ndo mtu wa mwisho mwenye maamuzi. Tutaona ikiwa ataamua kumtumia, ikiwa atabaki au ikiwa mwishoni mwa dirisha hili siku mbili zilizobaki hizi, labda Rashford atapata timu ambayo inaweza ikamfaa. Mtu mwingine ni Mathys Tel, yule mshambuliaji wa Bayern Munich ambaye ameigomea klabu ya Spurs. Spurs walishafanya makubaliano ya euro milioni 60 kumsajili kwa kudumu kutoka katika klabu ya Bayern. Hata hivyo, Mathys Tel amekataa kujiunga na klabu ya Spurs na yeye plani yake inaonekana ni kujiunga na klabu ya Manchester United hata kwa mkopo. Sasa taarifa zinasema kwamba Manchester United wanaendelea na mazungumzo kuona kama wanaweza kumpata Mathys Tel kutoka katika klabu ya Bayern Munich kwa mkopo. Amorim amezungumza pia kuhusu Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo katika mkutano wake na waandishi wa habari hapo jana. Aliulizwa ikiwa na mpango wa kuendelea kuwatumia vijana hao wawili na akasema kwamba jambo la kwanza lazima ujue kwamba hawa vijana wawili wana vipaji vya hali ya juu na kila siku wanazidi kuonesha improvement kubwa sana kuliko vile ambavyo walikuwa wakifanya hapo mwanzoni. Pia amesema kwamba lazima tuamini academy zetu kwa sababu academy zinatusaidia kupata wachezaji ambao watakuwa wanacheza na timu zikiwa moyoni mwao, wakijituma kwa kiwango ambacho kinawezekana, na Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo ni wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi kama kocha Ruben Amorim ningependa kubaki na wachezaji hawa katika klabu yangu. Kwa hiyo Ruben Amorim amethibitisha kwamba swala la Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo kuwekwa sokoni kwa sababu ya sababu za kifedha, jambo hilo ni kweli, lakini yeye binafsi angependa kubaki na Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo. Pia nafikiri ikiwa uliangalia mchezo wa FCSB utakuwa uligundua kwamba Kobbie Mainoo hakucheza nafasi aliyozoea chini ya kiungo namba 8, alicheza nafasi ambayo anacheza Bruno Fernandes kwa kawaida. Alicheza kiungo mshambuliaji, alikuwa miongoni mwa wale wa juu, wale washambuliaji wa pale juu chini ya nyuma ya Rasmus Højlund. Amefanya vizuri sana, amefunga goli, ametoa assist na pia amekuwa man of the match, na angeweza kufunga goli la pili pia ambayo ingekuwa goli tamu sana, lakini alishindwa kufunga goli hilo. Sasa waandishi wa habari wamemuuliza Ruben Amorim ameonaje alivyomtumia Kobbie Mainoo katika nafasi hiyo ya inside 10, akisema kwamba Kobbie Mainoo ana kipaji kikubwa sana, lakini wasiwasi wangu ulikuwa ni kwamba unapomtumia katika nafasi zingine hizi anakuwa anacheza bila kukosa uhuru, lakini tumeona jinsi ambavyo ametumia katika nafasi hiyo ya kiungo mshambuliaji na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo tatizo lake kidogo ni positioning, na bado tunajifunza kuona ubora wa kila mchezaji katika nafasi sahihi ambayo anaweza kutumia. Kwa hiyo haja rule out uwezekano wa kuendelea kumtumia katika nafasi hiyo, lakini amekubali kwamba ameonyesha ubora mkubwa sana katika nafasi hiyo. Kwa hiyo huenda akaendelea kutumika katika nafasi hiyo ya namba 10, kitu ambacho mimi pia ningependa kuona, kwa sababu naona kama ana madhara makubwa sana kwa ya skills zake, kuingia kwenye box, anavyojua kupiga assist na kufunga. Nafikiri anaweza kutusaidia, lakini uzuri wake pia ni kwamba Bruno Fernandes ambaye hiyo ndio nafasi yake, akishuka chini kidogo anacheza pia vizuri sana. Tumeona jinsi ambavyo amecheza katika mchezo huu wa FCSB na baadhi ya michezo mingine ambayo Bruno Fernandes amecheza chini, amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri tunaweza ku incorporate kwa namna hiyo, labda Bruno Fernandes aje chini alafu yeye Kobbie Mainoo aende juu. Tunaweza tukaona kitu cha tofauti kidogo katika mfumo huu wa Ruben Amorim. Basi mwanasoka, hizo ilikuwa ni taarifa chache ambazo nimekuandalia leo, lakini unaweza kupata taarifa nyingine zaidi unapoenda kule katika mtandao wetu wa X, lakini pia katika mtandao wa Instagram na katika mtandao wetu wa TikTok. Unaweza ukatufollow hapo kwenye page, jina ni hilo hilo United_TZA. Kwa sasa naomba nikutakie weekend njema.
Dive into the world of sports with United TZA.